Ingia Yeriko, alikutana na mtu mfupi, jina lake Zakayo, mkubwa wa watoza ushuru. Alitafuta kumwona Yesu ili amjue ni mtu wa namna gani. Alitangulia mbio mbele, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona Yesu. Yesu alipofika pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, imenipasa kushinda nyumbani mwako. Alitangulia mbio mbele, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona Yesu. Yesu alipofika pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, imenipasa kushinda nyumbani mwako. Zakayo naye hakusitasita, akamkaribisha kwa furaha, wakaenda pamoja, ikawa shangwe nayo nderemo. Watu walianza kunung'unika, ameingia kukaa kwa mwenye dhambi. Zakayo naye hakusitasita, akamkaribisha kwa furaha, wakaenda pamoja, ikawa shangwe nayo nderemo. Watu walianza kunung'unika, ameingia kukaa kwa mwenye dhambi. Alitangulia mbio mbele, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona Yesu. Yesu alipofika pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, imenipasa kushinda nyumbani mwako. Alitangulia mbio mbele, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona Yesu. Yesu alipofika pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, imenipasa kushinda nyumbani mwako. Wokovu wako ndugu umefika, usichelewe kuja kwake Yesu. Matatizo ni mengi, vikwazo vingi vinatukumba. Mbinguni juu furaha tele, mtu mmoja anapopata wokovu. Wokovu wako ndugu umefika, usichelewe kuja kwake Yesu. Matatizo ni mengi, vikwazo vingi vinatukumba. Mbinguni juu furaha tele, mtu mmoja anapopata wokovu. Alitangulia mbio mbele, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona Yesu. Yesu alipofika pale, alitazama juu.
Fika